Wamepanga kuwa leo wataenda kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umefunga siku 30 ewe Muislamu, alafu waja kuyaharibu kwa siku moja. Ndio yule mmoja akatuambia, laisa al-eidu liman labisa al-jadid, innama al-eidu liman khafa bil wa'id. Laisa al-eidu, haikuwa Eid, liman labisa al-jadid, kwa yule ambaye kwamba atavaa mavazi mazuri, kwake yeye haikuwa ni Eid. Innama al-eidu liman khafa bil wa'id, isipokuwa Eid ni kwa yule ambaye kwamba ataogopa siku ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba tutaenda simamishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ukajua leo ni siku tukufu, nisimuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu kwake yeye ndiyo Eid. Na mtu ambaye kwamba kwake ni Eid, kila siku yeye kwake ni Eid, ni mtu ambaye kwamba maisha yake amuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na lau utamuasi, basi utakuwa mwepesi wa kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea akatuambia, laisa al-eidu liman tabakhara bil-ud, haikuwa hata yarudia yale madhambi ambayo kwamba alikuwa akiyafanya. Ewe ndugu yangu Muislamu, chunga kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala katika siku tukufu kama hii ya leo. Twaelezwa kuwa yoyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Idi ni sawasawa amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku Mwenyezi Mungu amewakusanya wanadamu, yuataka kuwahukumu wa peponi aende peponi, wa motoni aende motoni, alafu wewe pale wajiona kidume wa muasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, watarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala akufanye nini? Akaendelea akatuambia, laisa al-eidu liman tazayyana bizinati dunya, haikuwa Idi ni kwa yule ambaye kwamba atajipamba kwa mapambo ya dunia. Kwake mtu kama huyu haikuwa ni Idi. Innama al-eidu liman tazawwada bizadi taqwa, ni yule ambaye kwamba atajipamba na uchamungu. Ukijipamba na uchamungu siku kama hii, basi wewe kwako tutakwambia ni Idi. Akimalizia akasema, laisa al-eidu liman basata albasata, haikuwa Idi ni kwa yule ambaye kwamba ametandika mabusati nyumbani kwake, akaipamba nyumba yake vizuri, akaiweka sawasawa. Innama al-eidu liman jawaza sirata, isipokuwa Idi ni kwa yule Muislamu ambaye kwamba ataivuka sirat, ambayo kwamba kila mwanadamu ataivuka siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia, siku ambayo kwamba hatuijui. Ahibati fillah, min alamati qabuli al-amal, miongoni mwa alama ambazo kwamba tutajua kuwa matendo yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakubali. Jambo la kwanza, ulama wakatuelezea wakatuambia, adamu rujuu ila dhambi, ni kule kutorejea katika dhambi ambalo kwamba ulikuwa ukilifanya kabla ya Ramadhani. Ahibati fillah, Ramadhani iliingia, namna tuliona misikiti tulivyoijaza, kwani twamcheza shere Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu yuko Ramadhani mpaka Ramadhani, miezi mingine Mwenyezi Mungu hayuko. Angalia namna misikiti tulivyoijaza, kila mmoja alikuwa yuwajiuliza, hawa Waislamu kwani wametokea wapi? 10 la kwanza msikiti tumejaza mpaka watu waswali kwenye viatu. Imefika Ramadhani ya 15 msikitini waliobakia laini tatu, wale wale malaki wa msikiti. Shida iko wapi kwa Waislamu? Ama ni mahatibu hawaelezi uzuri, ama ni Uislamu hamujauchagua? Ahibati fillah, ahbabi rasulillah, hali ya Waislamu ya kusikitisha. Ahibati fillah, yule ambaye kwamba yukupa hewa pasi ya malipo, yukupa energy ya kutembea pasi ya malipo, leo wamwabudu kiusanii, waenda namna unavyotaka, unaingia msikitini namna unavyotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, twawasogeza sogeza kwa namna wasiojua, lakini tukiwatia mkononi, hapo ndo watajua kuwa adhabu yetu ni kali. Ahibati fillah, tuambiwa kuwa adamu rujuu ila dhambi ni kuacha kutorudi kule ambako kwamba ulikuwa. Ewe Muislamu, Wameru ilikuwa.
Basi hatofisha moyo wake siku ambayo kwamba itakuwa mioyo yote ni yenye kufa. Leo usiku wa Idi tumeuchafua jana, na mchana wake leo tumeweka ahadi kwenda kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, ewe barobaro Muislamu, kwa zile amali ulizozitengeza usiziharibu kwa siku moja ambayo kwamba itakuwa ni hasara kwako. Ona haya, muonee haya Mola wako. Umefunga siku 30 unakuja kuiharibu kwa siku moja. Ahibati fillah, ni msiba ambao kwamba ni mkubwa. Ndio akatuambia kala Yahya bin Muadh, Yahya bin Muadh akasema, man istaghfara bilisani, yoyote ambaye kwamba ataleta istighfari kwa ulimi wake, wa qalbuhu ala almasiyati ma'qudu, na huku moyo wake umefungwa katika yale maasia ambayo kwamba alikuwa nayo kabla, basi waazamuhu an yarjia ila almasiyati wa yaudu fasawmuhu alayhi mardudu, na akatia azma yule Muislamu kuwa atarudi katika yale maasia ambayo kwamba alikuwa nayo, basi twaelezwa kuwa fasawmuhu alayhi mardudu, basi saumu yako wewe ambaye kwamba umeifunga yarejeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu umetiania kuwa baada ya Ramadhani kile kimada changu nilikuwa ninakiambia chembe zake nitakiita tena, Ramadhani imeisha, basi rudi tuje tuendelee pale tulipokoma. Wewe elewa amali zako Mola hajazikubali. Wewe umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu yale maasia yako warudi tena kuyafanya. Elewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali yako hajaipokea. Akamaliza Yahya bin Muadh akasema, wa babul maqbuli fi wajhi masdud, na ule mlango wa kukubaliwa amali zake Mwenyezi Mungu ameufunga, hawezi kukubalia ewe Muislamu. Tukaelezwa jambo la pili ambalo kwamba amali zetu tutajua kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amezikubali, aziyadatu fi taa. Utakapojiona ewe Muislamu, kila ukikaa wataka kueleza kule kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi elewa ewe Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutakabalia ile somo yako. Utakapomsikia Muislamu yakwambia Ramadhani imeisha, twahuzunika, lakini Mwenyezi Mungu ametupatia hiyo saumu ya sita, angaa bado Mola yuatupumbaza. Basi elewa ewe Muislamu, katika zile chembechembe za kukubaliwa wewe uko ndani, lakini mfate barobaro, mwambie, atakwambia haiishi nayo, tutarudi kule kule tulipokuwa. Huyu bimaana halikuwa na haja ya Ramadhani, ameifunga ili asionekaniwa kuwa yeye amefunga. Hakufunga kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha afunge ili mwisho malengo yake yapatikaniwe, la'allakum tattaqun, ucha Mungu upatikaniwe. Lakini ucha Mungu kama huu haukupatikaniwa kwa Muislamu kama huu. Ahibati fillah, ahbabi Rasulillah, utakapojiona wewe Muislamu bado wataka yale mambo mazuri, wataka kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, bado wewe ni mwepesi katika zile swala za usiku, wewe ni mwepesi katika kutoa sadaka, wewe ni mwepesi katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufunga zile sunna ambazo kwamba zaja, basi elewa wewe ni miongoni mwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupenda na amekukubalia amali zako. Jambo la tatu tukaambiwa ni athabatu ala taa, ni kule kuthubutu katika taa, kubaki katika kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, uwe umedhibiti katika kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, umetakamia katika kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sio ulikuwa uchamungu wetu ni wa Ramadhani, alafu baada ya Ramadhani tukarudi kule ambapo kwamba tumekuwa. La wallah, tumwogopeni Mola Subhanahu wa Ta'ala namna tulivyokuwa tukimwogopa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia namna tulivyokuwa tukisikitikiana, namna tulivyokuwa tukipendana, watu walikuwa wakialikiana, leo fulani nakutaka uje kwangu, uje ufuturu mwezi mzima. Lakini angalia Ramadhani imeisha, magharibi ya jana haikuswaliwa, wengi wa Waislamu hawakuswali magharibi yake na isha yake. Ahibati fillah, Billah. Ndiyo yule mmoja akasema, lau tutaishi katika maisha yetu yote kama namna tunavyoishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tusitarajie kwa Mola isipokuwa idi yetu itakuwa ni pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo Ramadhani imeondoka. Je, Mola ameondoka? Yule ambaye kwamba alikuwa akiabudu Ramadhani, Ramadhani imeenda. Yule ambaye kwamba yomwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu yuko hai na hafi. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, tujilazimisheni kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala namna tulivyokuwa tukifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tutakapofika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, twende tukaipate saada, twende tukaipate pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuishini katika ulimwengu vizuri namna tulivyokuwa tukiishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukaeni na majirani vizuri namna tulivyokuwa tukiishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekaa na maswahaba zake siku moja, awauliza, atadruna manil muflis, je, mwamjua ni nani ambaye kwamba ni muflis? Maswahaba wakaanza kusema ni yule ambaye kwamba nyumbani kwake hakuna kadha wa kadha wa kadha. Bwana Mtume akasema la, muflis ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama amefunga saumu yake ya Ramadhani, amefunga saumu za sunna, ameenda hija mara kwa mara, amesaidia mayatima, akafanya khairi, akajenga visima, akajenga misikiti. Lakini atakuja mtu kama huyu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, amali zake zote ni zenye kuondoshwa. Kwa sababu gani? Ardhini alimtukana fulani, akamsengenya fulani, akampiga fulani, akamfanya yule fulani, akamwibia yule, akamdhulumu yule. Zitachukuliwa amali zake, wapewe wale ambao kwamba amewadhulumu. Alafu itakapokuwa amemalizwa na bado kuna watu wamdai, ataambiwa yale mema yako, yale mabaya ya hawa ambao kwamba waliyafanya yote yavuliwe, apewe yule ambaye kwamba ameyadhulumu watu kama wale. Ahibati fillah, amekuja bwana kama huyu ana kila aina ya amali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamshika na atamtia katika moto wa Jahannam. Ahibati fillah, leo kila mmoja yajiona nimefunga kisawasawa. Kufunga si hoja. Je, Mwenyezi Mungu ameikubali amali yako? Tukaambiwa jambo la nne, hubu twaa. Jambo la nne ni kupenda twaa, ni kupenda kufanya mambo ambayo kwamba yamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kupenda mambo ambayo kwamba yatakufanya wewe uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watumaanina ilaiha, na itakuwa ndani yake wewe una utulivu utakapoyafanya mambo kama yale ya kujikurubisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ahibati fillah, huyu ndio yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amali yake amefanya nini? Ameikubali. Ikiwa unazo sifa kama hizi, ukiangalia matendo yako yalivyo, basi elewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakubali matendo yako. Lakini ikiwa nia yako umemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu wataka kurudi kule kule ambapo kwamba ulikuwa uko katika kufanya yale maasi yako, basi elewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe atakuwa hakuzikubali zile amali zako. Ahibati fillah, amali ama alamati ni nyingi sana, lakini kwa kuwa muda wetu umeisha, tumalizie na amali moja, alamati moja ambayo kwamba ni kubwa na nzito. Ahibati fillah, ukitaka kujua amali yako imekubaliwa, amali zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikubali, jiangalie baina yako wewe na wazazi wako mwaishi vipi. Ikiwa wewe na wazazi wako mna chuki, elewa Ramadhani yako umeifunga, lakini ni habaa manthura. Ikiwa wewe unawaudhi wazazi wako, elewa Ramadhani yako haina mizani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Anajitakasa katika Al-Qur'anul Karim. Tukiziangalia aya takriban zote, Mwenyezi Mungu akijitaja chini yake kuna wazazi wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Zichunguze aya zote, utapata ndani kuna wazazi wawili. Leo vipi Muislamu umefunga Ramadhani huongei na wazazi wako? Leo vipi Muislamu uko na wazazi wako munapishana kama magari? Vipi leo uko na wazazi wako hutaki kuwatambua? Pesa yako wazazi wako hawaijui. Basi elewa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utapata hasara hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakusubiri. Ahibati fillah, ahbabi rasulillah, ya kuongewa ni mengi. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala yawma al-jum'ati 'idan azhar wa musiman fi hadha ad-dar wa fi dar al-baqa'i abaha wa abha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul mawahib al-bahiyya wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah sayyid al-bariyya sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, fa ya ibadallah, فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه يوجب الخلود إلى جنات النعيم، وإن معصيته يجعل المصير إلى درك الجحيم. وقد قال نبينا صلى الله عليه وآله وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب وعد نفسك من أصحاب القبور. ألا وإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالصلاة على نبيه أمرا وقال: من صلى عليه واحدة صلت الملائكة بها عشرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سراج الظلام وسيد العرب والعجم، وارض اللهم عن صاحبه في الغار الذي قال في حقه رسول الله بالتحقيق: أخبرني روح القدس بأن خير أمتك أبو بكر الصديق. والذي قال في حقه رسول الملك الوهاب: أخبرني جبريل أن الإسلام يبكي على موت عمر بن الخطاب. والذي قال في حقه رسول الملك الديان أن الله أوحى إلي أن أزوج كريمتي عثمان بن عفان. والذي قال في حقه رسول الملك الغالب أن الجنة تشتاق كل يوم إلى علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله أجمعين وآله الطيبين أزواج الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا حبهم واجعلنا بهم مهتدين ويهديهم مهتدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اقنا واكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم، ولذكر الله أعلى وأعز وأتم وأشرف وأكبر. وأقم الصلاة.